Yes, karibu tena kunako Data Sports. No bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu, tuko na mchambuzi wa masuala ya kandanda, si mwingine bali ni Godlisten Murro. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Kubwa zaidi bwana, tunakwenda kutazama Yanga Afrika, kikosi chake kwa ujumla. Yanga Afrika wamefanya sajili nyingi sana, tumeona wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Godlisten Murro atatuambia kwa jinsi ambavyo anakiona kikosi cha Yanga Afrika na jinsi ambavyo amecheza, nini ambacho kimeongezeka katika kikosi cha Yanga, lakini utarajie nini hasa katika mashindano ya kimataifa. Ikumbukwe Yanga Afrika bwana, wao wamepangwa na Asas kutoka pale Djibouti, na klabu ya Asas bwana, kwa kukukumbusha tu ni miongoni mwa klabu ambazo zinasumbua sana pale nchini Djibouti. Wao wamechukua kombe lao la ndani mara 7, lakini pia kama itoshi kuchukua kombe la ndani mara 7, kuna ile Djibouti Cup wamechukua mara 3, lakini bwana wana uwanja wa kujivunia bwana, unaingiza mashabiki takriban 20,000.
No.
Umeelewa eh? Na wao ndo kama wakubwa kwenye soka lao kwa hivi sasa. Yanga wanakwenda kuanza nao. Ukipima lakini kwenye viwango vya ligi yao na ligi yetu, kama sisi tuko juu. Tuanzie hapo, kikosi cha Yanga Afrika msimu huu kwa jinsi ambavyo nakiona na sajili zilizoongezeka na hata ule mchezo waliocheza, kimeongezeka nini, tutarajie nini, na hasa ukiangalia wapinzani ambao wamepangwa nao, tunatarajia nini kutoka kwa Yanga Afrika hasa katika mashindano ya kimataifa?
Ya, kwa summary tu ama kwa ufupi, kupima ubora wa kikosi ama kuweza kukitambua kikosi kimeongezeka kitu gani, nini kimepungua, nini ambacho kimebaki katika balance. Nafikiri huwa tunaanza kwanza na benchi la ufundi, kwa sababu viongozi wao watakamilisha mambo yao yote yanayohusu fedha, uratibu na kadhalika.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini kwanza wanakwenda msimu mpya 23-24 wakiwa na benchi jipya la ufundi, kocha kutoka Argentina, kocha msaidizi kutoka Senegal, lakini makocha wa viungo kutoka katika mataifa tofauti tofauti.
Okay. Jipya la ufundi, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanakwenda na almost karibia 75% ya benchi jipya la ufundi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo cha kwanza, kwa mujibu wa swali lako, tutarajie plani mpya kabisa tofauti ya benchi la ufundi na lilivyokuwa kwa Nabi pamoja na Cedric Kaze na kina Geldichi Helmi, kwa maana kocha yule wa viungo na kadhalika.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo tayari unapoona benchi la ingia jipya unategemea kuona kitu kingine kipya na cha tofauti kabisa. Lakini namba mbili, kabla hujagusa wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi, lazima utazame kundi kubwa la wachezaji ambao walikuwepo katika msimu bora wa mafanikio ambao bado wapo kwenye kikosi, ambacho hicho binafsi ama falsafa ya mpira inachokiamini, unapokuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao walikuwepo wakati wa mafanikio na unakwenda nao katika msimu mpya, hawa ndo huwa wanatengeneza skeleton ya timu.
Okay. Ndio. Ndio.
Skeleton manake ni lile fuvu la timu linaonekanaje?
Okay. So dakta.
Una goalkeeper ambaye ni kiongozi katika eneo la goalkeeping, katika eneo la defense, eneo la safu ya ulinzi, Djigui Diarra unaye tayari, una yule kiongozi wako katika safu ya ulinzi nzima.
Ndio. Ndio. Yote, okay.
Lakini by the way una goalkeepers wawili ambao wako katika madaraja ambao hawapishani sana, kwa maana kati ya wale magolikipa wazawa ambao wanafanya vizuri utamwongelea Metacha pamoja na Abdul Twalibu Msheli.
Ndio. Ndio. Abdultwalib Msheli, ndio.
Kwa hiyo unawapata magolikipa wawili ambao wanamuassist goalkeeper mkuu ama tunaweza kusema senior katika timu. Tayari unaongelea skeleton yako kwenye eneo la goalkeeping iko timamu.
Okay. Ndio.
Lakini by the way pia unapokuja kwenye safu ya ulinzi, kwenye safu yao ya ulinzi nafikiri ukimtoa Juma Shaban, hakuna mchezaji mwingine yeyote ukimtoa labda na Mamadou Doumbia ambaye alikuwa kwenye kikosi kile cha Young Africans alafu ameweza kupunguzwa kwenye kikosi, kwa sababu Juma Shabani unaweza kusema kwa wachezaji ambao waandamizi, upande wake wa kulia tayari kuna replacement imeshafanywa kwa maana Yao Kouassi Attohoula.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ile vita ya Juma Shabani na Kibwana Shomari imehamia kwa Yao Kouassi Attohoula dhidi ya Kibwana Shomari.
Ndio, pamoja na Kibwana Shomari, yes.
Upande wa kushoto pia kuna ingizo lilifanyika la mtoto wa nyumbani, Nickson Kibabage.
Dickson Kibabage.
Tayari atakwenda kutengeneza vita nyingine na Lomalisa Mutambala, bila kumsahau Bryson David, si ndio?
Ndio.
Moja kati ya vitu bora ambavyo nimeviona kwenye ile skeleton ya defense yao pia ni nyongeza ya kijana kutoka Sports Club Villa kwa maana ya Gift Fred. Huyu ndo anakuja kumchallenge Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca.
Abdullah Bacca, okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa age yao wengi wachezaji wote wanne wanaonekana wote wako katika umri sahihi, wote wako katika umri fulani ambao unaweza kusema ni perfect kabisa katika soka la ushindani. Wote wamecheza katika ngazi mbalimbali za timu za taifa. Abdullah Mwamnyeto na Jobu wamecheza katika ngazi zote za timu za taifa, hasa Jobu, lakini kina Mwamnyeto wamecheza national team senior na bado wanaitwa mpaka sasa.
Ndio.
Gift Fred amecheza national team ya Uganda katika kiwango na kwa mafanikio, akicheza chini ya kocha Michu, kwa maana Sredojevic Milutin. Kwa hiyo eneo la safu ya ulinzi kwa ujumla wake kuanzia goalkeeping mpaka hapa walipofikia, nafikiri ni maeneo ambayo Young Africans bado wanamtaji, sio wa msimu huu tu, hata wa misimu miwili ijayo kama watawaretain namna walivyo.
Ndio. Okay. Ndio.
Eneo la kiungo nafikiri tumeona kwa kiwango kikubwa wachezaji wengi ambao waliitumikia Young Africans msimu uliopita eneo la kiungo wamewaretain, ukimwacha Yannick Bangala na Faisali ambao msimu uliopita alianza na msimu na timu.
Ndio.
Kwa hiyo ukimtoa Faisal Salum ambao amekwenda Azam FC na Yannick Bangala ambao pia amemalizana na club, japo taarifa bado hazijawa wazi moja kwa moja, lakini hakuwa miongoni mwa wale waliotambulishwa katika wiki ya wananchi.
Hazijawa rasmi, yes. Ya wananchi, okay.
Kwa hiyo utamuongelea Mkude hapa, Sure Boy, utamuongelea Mudathiri Yahaya, utamgusa Khalid Aucho, utamgusa Aziz Ki juu yao, Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli.
Yes. Ndio. Pacome Zouzoua.
Hapa unaweza kuona sema mwalimu anaweza kufanya ile unafumba macho afu peni yako ina pinpoint jina ambalo anataka liende uwanjani na bado akapata kitu kile kile bora.
Ndio.
Kwa hiyo eneo hilo, kwa sababu unahitaji pia wachezaji ambao wana uzoefu wa muda mrefu, kina Mkude, kina Sure Boy, kina unamwongelea Aucho, tayari wamesha prove katika level yao.
Okay.
Ni wachezaji wa daraja lile ambalo klabu inawahitaji kwa wakati husika.
Ndio. Ndio.
Kwenye flanks nafikiri moja kati ya wachezaji ambao nilitamani sana kumuona akiendelea kuwepo Young Africans msimu huu alikuwa ni Jesus Ducapel Moloko.
Morocco, yes.
Na bahati nzuri ameendelea kuwepo, kwa sababu ninaamini katika wachezaji wanaocheza kwenye maeneo ya flanks, mchezaji wangu nambari moja ambaye ana uwezo wa kuishi vizuri kwenye falsafa za walimu mbalimbali ni Jesus Ducapel Moloko.
Morocco, yes.
Ama wao Wakongomani kwa sababu ya lugha ya Kifaransa wanasema Jesus Ducapel Moloko.
Yes.
Sasa kumpata mchezaji wa aina ile kwenye msimu mwingine ni kama tena umefanya usajili mwingine mkubwa zaidi kumbakisha Jesus Ducapel, kwa sababu binafsi namuona ni mchezaji mmoja ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutekeleza mbinu za walimu.
Yes.
Ni wale wachezaji ambao wanaishi na maelekezo ya walimu zaidi kuliko uwezo wake binafsi.
Yes. Uwezo wake binafsi, ndio.
Lakini of course kina Skudu ameingia kwenye kikosi, kina Nkane hawa, of course Nkane alikuwa anapanda shuka sana msimu uliopita, majeraha, wakati mwingine aliikuta namba tayari huku ina Tuisila, ina Moloko, kule ina kuna Morrison, kuna Musonda.
Ndio. Kutokana na injury, yes. Ina Morrison, kuna Musonda, ndio.
Kwa hiyo ilikuwa wakati mgumu, lakini kwa msimu huu at least.
Okay.
Eneo pekee ambalo tuligusa hata katika segment zilizopita, tuliona namna ambavyo Musonda na Mzize ndo anabakia kuwa machaguo sahihi yaliyopo kwa wakati uliopo, kabla ya kuona kama usajili wa Emmanuel Mahopu unaweza ukatimia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukitazama timu kwa zile nafasi position moja moja na ni wangapi wanaenda kuifili ile position, utagundua at least Young Africans watakwenda kwenye msimu wa 23-24 wakiwa kila position ina at least, yani walau wachezaji wawili.
Okay.
Maana tulishasema at least katika mathematics maana yake ni greater or equal, maana yake ni kubwa, ni kubwa au sawa na, kwa maana ni greater or equal to 2, kwa maana ni either wawili ama watatu na kuendelea mambo yetu hayo.
Ndio. Kubwa au sawa na mambo yenu hayo bwana. Hayo mambo yenu Muro. Ndio.
Kwa hiyo kama kila position itakuwa na wachezaji ambao position moja ina wachezaji wawili mpaka watatu, na sio tu kuwa na idadi ya wachezaji kwenye ile squad depth.
Ndio.
Je, viwango vyao wanapishana kwa kiwango gani?
Okay.
Nafikiri hawapishani sana na msimu uliopita ilivyokuwa. Kila position yao ulikuwa unaona gap la mchezaji na mchezaji linakuwa sio kubwa sana.
Ndio.
Na hapa ndipo mwalimu huwa ana room nzuri ya kufanya ile wanasema squad rotation, mzunguko wa namba katika kikosi chake, mzunguko wa wachezaji. Leo hataanza huyu, ataanza huyu.
Ndio.
Makocha wengi wanafurahia hicho kama tu watakuta daraja la wachezaji mmoja mmoja katika position moja hawapishani sana.
Ndio.
Ndio maana msimu uliopita ulikuwa unaona ataanza Bangala na Aucho kiungo cha chini, kesho ataanza Mudathiri na Aucho kiungo cha chini, kesho kutwa Bangala na Sure Boy kiungo cha chini. Kwa hiyo unaona wanakupa katika performance ile ile.
Yes.
Msimu uliopita eneo pekee ambalo ulikuwa unaona kwa Young Africans linatengeneza standard tofauti Kwanza ilikuwa kwa Mayele, yeye versus Mzize ilikuwa ni gepu kubwa kabisa, sentimita za kutosha.
Ndio.
Lakini pia eneo la goalkeeper Djigui Diarra dhidi ya hawa magolikipa wazawa, unaona kabisa kuna tofauti ya kiuchezaji, kuna tofauti ya kiakili ndani ya uwanja ambayo yeye anapoenda yeye anaiprovide ni tofauti na hawa, japo wakati mwingine inawasaidia hawa pia kuendelea kulearn, kujifunza vitu vipya kutoka kwa golikipa wa kiwango hicho.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo, lakini baada ya hapo tunaweza kusema hata msimu huu magepu pia yanaweza kuwa ni machache sana. Pia of course ukitazama klasi ya Diarra bado anatengeneza gap kubwa sana na hawa magolikipa waliopo.
Okay.
Lakini kwenye maeneo mengine yote unayotazama bado position moja players hawazidiani sana katika ubora wao, katika kumpa mwalimu machaguo sahihi. Kwa sababu ni kwa eneo pia ambalo laniumiza kichwa, japokuwa sio kocha wa Young Africans, kwa maana anajaribu kuvaa viatu vya kocha Miguel Angel Gamondi, nawaza Miguel Angel anawaza nini kuhusiana na namba 10, eneo la namba 10 kwa Young Africans.
Gamondi, yes. Namba 10. Yes.
Kwa sababu nilitazama lile eneo lina watu ambao wanaweza kucheza ile namba naturally kabisa watatu, na wote ni wageni, wote wameshuka kwa passport.
Ndio.
Na mtazama Pacome Zouzoua Peodoh, MVP wa ligi ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast, mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast michuano ya CHAN chini ya kocha Swaliho Haidara, ile ambayo iliishia hatua ya robo finali kutolewa na mwandaji Algeria.
Pacome Zouzoua. Yes. Ndio. Ndio.
Na mtazama Azizi Stefani Ki Mbukinabe huyu ambaye of course naye alisha prove.
Stefano Aziz Ki, yes. Ndio.
Kumbuka na huyu ni Mwaseki Mimosa mwenzake Pacome, ile klasi ya kocha Julien Chevalier. Na mtazama Max Nzengeli ambaye tamasha hakuwa, kabla ya tamasha hakuwa amelichukua yeye, lakini baada ya tamasha story alizichukua yeye.
Yes, ni kweli.
Of course kijana kutoka AS Manyema, na ile kutokana na hakucheza AS Vita Association Sportive Le Dauphin Noir ama TP Englebert Mazembe Le Kobo, unaweza ukasema hakuwa na hype hiyo, lakini baada tu ya kukanyaga kwenye tamasha lile, baada ya kucheza kikosi cha Otis Ngoma, kocha wa timu ya taifa ya Kongo ya ndani ya Chani, akicheza na kina Zemanga Soze, kina Ikanga Lombo, kina Philippe Kinzumbi, walau dunia ya soka ilianza kumtambua Maxi ni nani.
Mazembe, yes. Ndio. Kinzumbi, yes. Kumtambua, ndio.
Lakini tukumbuke alishakuwa MVP 2020-21 wa ligi ya Kongo inaitwa Linafoot.
2021, yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona eneo ambalo binafsi naweza nikatengeneza story ya hii topic tunayozungumza. Kwanza mimi nahisi Miguel Gamondi anaweza akaumiza kichwa sehemu kubwa sana kwenye namba 10.
Okay.
Hiyo ni eneo ataumiza kichwa. Lakini watu wengine ambao wanaweza wakampa maswali magumu kocha ni wale watu wanaocheza katika center backs.
Okay.
Ana machaguo manne ambao kila mtu ni chuma kama sio zege.
Manne hatari. Ndio. Hatari bwana. Pale nyuma kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Dickson Jobu, afu kuna mtu anaitwa Freddy, Gift Freddy, afu kuna mtu anaitwa Abdullah Baka.
Huyu Bakari, una Dickson Job big brain defender. Alafu una IGP. Mimi nampa IGP yule Abdullah Baka.
Hatari.
Unajua yule pia ni askari ki professional.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukasema of course unajua yule.
Yule alikuwa uvuki Malindi bila kumuona yeye.
Kwa hiyo unaweza ukasema hawa vijana wanne, kwanza hakuna hata mmoja anayeonekana umri wake unakimbia.
Ndio. Yes.
Hakuna hata mmoja anayeonekana amechoka.
Amechoka, ndio.
Hakuna hata mmoja ambaye unamuona labda matumizi yake ya akili uwanjani ni ya kawaida.
Yamekuwa madogo.
Kila mmoja unayemgusa ni nondo, ni chuma.
Ni wa moto.
Kwa hiyo nafikiri kwenye haya maeneo makubwa mawili, eneo la namba 10, eneo la central defenders, sioni sana eneo la hapa kiungo cha chini.
Ndio. Beki huku ndio.
Nafikiri energy ya mchezaji mmoja mmoja inaweza ikadetermine nani awe anaanza mara kwa mara, kwa sababu kazi anayefanya mara nyingi Aucho na Mkude hawapishani sana, Mkude na Aucho kitu anachokifanya, kwa maana ni aina ya viungo ambao wanatunza sana lile eneo la duara.
Kuna watu kule. Okay. Khalid Aucho. Ndio. Eneo la, yes.
Juu ya defenders ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana kucheza ile holding midfield. Box to box Mudathiri Yahya anaonekana yeye kidogo na Sure Boy, sababu Sure Boy ni distributor mzuri, anapiga pasi sana, lakini Mudathiri atakuwa anaendelea kupata nafasi mara kwa mara kwa makocha wengi kwa sababu ya ile tenki lake limejaa gesi, sio mafuta, ni gesi, kwa sababu anakwenda juu, anaisaidia timu wakati ina attack zile dimensions zake na wakati timu ina defend. Nafikiri Mudathiri amekuwa anajipambanua kwa kiwango kizuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri kwa ufupi, fuvu la mwili wa timu ya Young Africans mimi naona kwa namna moja ama nyingine limekamilika kwa kiwango chake. Kwa hiyo performance ya mchezaji consistently kwa ubora bila kushuka ndio itakuwa inasababisha yeye aongezee nyama kwenye lile fuvu mechi baada ya mechi.
Okay.
Na wakati mwingine sasa faida ya hichi tunachokiona cha position moja kuweza kucompile wachezaji zaidi ya mmoja wa kiwango ambacho havipishani ndio faida ya matokeo ya timu Katika mwendelezo, yani ile regular results ambazo ni bora, matokeo ambayo hayabadiliki badiliki kwenye kikosi huwa yanapimwa na huu ushindani wa namba kwa wachezaji ambao hawapishani sana kwenye level ya viwango vyao. Kwa hiyo machaguo ya mwalimu ndio atakayotupa sisi kuona regular starting lineup, kikosi cha kwanza ambacho hakibadiliki mara kwa mara kitakuwa vipi.
Okay.
Na tulimuona mtangulizi wake aliondoka Nabi, hakuwa mfuasi wa kukuhakikishia namba yako ya kudumu.
Nabi. Yes.
Yani the way ambavyo ataamua yeye anavyoamka leo, kuna mechi tunaona Mzize alianza, si ndio?
Yes.
Kuna mechi Mayele anaanzia nje.
Mayele anaanzia benchi.
Mechi ya TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi, Diarra alikuwa nje, of course naye alikuwa ana kadi tatu sawa sawa na Aucho.
Alikuwa na kadi tatu za njano. Yes.
Kwa hiyo unakumbuka vizuri alianza Metacha.
Ndio.
Huyo alikuwa Nabi. Sasa Miguel Gamondi hatufahamu atakuja kuwa ni kocha ambaye anapenda rotation au anapenda kikosi cha kwanza cha kudumu.
Ndio.
Lakini the best tu kwa mujibu wa mwalimu mwenyewe, kwa namna ya kitu nilichokiona finally sasa hapa tuna complete, ni kwamba Miguel anaonekana ni mfuasi wa intensity ya juu, kwa maana ya spidi, nguvu, dakika 90 zisiwe na kupanda na kushuka.
Ndio.
Tuliona game ya Kaizer namna ambavyo wakifanya pressing kama wanakaba kuanzia juu, spidi yao ni kubwa, wakivuka ile I mean halfway line, mstari wa katikati, spidi yao ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kocha ambaye ana demand energy, anahitaji sana nishati kubwa ya wachezaji, anahitaji spidi kwenye mchezo.
Ndio.
Lakini kwa falsafa ya soka la Kihispaniola, ambao nchi zile za Latin America ambao wengi wanazungumza Kispaniola na tamaduni zao pia za kimichezo, wengi wanapendelea mfumo wa 4-3-3.
Ndio.
Kiungo mmoja chini wa ulinzi, wawili wachezeshaji, mmoja anakuwa controller kuitunza mechi, mmoja creator kwa ajili ya kutengeneza nafasi, na front three, watu watatu ambao possibly ndo wanakuwa wanaongoza safu ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Kwa hiyo mfumo mara nyingi wa falsafa za Kihispaniola na mataifa ambao wanatumia falsafa hizo ikiwemo Argentina, anapotoka kocha Miguel Gamondi Angel, maana yake tutegemee ni timu ambayo itakuwa inazalisha sana nyakati za mabao kupitia kwa watu watatu kamili ambao wanacheza katika safu ya ushambuliaji.
Ndio. Ndio. Sawa, mimi sina cha kuongeza zaidi ya kukushukuru sana GODLISTEN Murro. Tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kisports sports zaidi. Huyo ni mwamba kwelikweli GODLISTEN Murro, na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Brown James na odha wako wakati wote naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. GODLISTEN Murro ndiye ambaye ametupa maneno mazuri juu ya kikosi cha Yanga, nini tutarajie, lakini kubwa zaidi bwana, umepata kuelewa namba 10 kutakuwa apakaliki, si pa kitoto hapo nyuma pia. Vita kina Jobu itakuwa nayo si ya kitoto. Tukutane tena muda na wakati mwingine kwenye vipindi vyote vinavyoendelea kupitia Data Sports, no bla bla. Kwaheri.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports. No blah, no blah blah, no blah blah.